Solidarity forever. Ni wakati wa Tanzania. Bana mtazamaji wa Mashwishywi TV, naomba nikusalimie kwanza kwa lugha ya kipekee ya Solidarity Forever for Tanzania. Lakini pia nikujulishe tu kwamba unazoziona hapa ni nembo mbili. Hii ni nembo ya Simba Sports Club, hii ni nembo ya Young Africans Sports Club. Lakini pia katika michuano hii ya Champions League Tanzania imeweza kushiriki kipekee timu mbili, Simba na Yanga. Lakini mechi ya kwanza ambayo imeweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mnyama jana ameweza kunyang'anywa pointi 3 na Mwarabu Al Ahly. Hawa vijana wa kutoka Misri kule wakaweza kuchukua pointi 3 kwa kufunga goli moja, goli ambalo limesadikika, limezungumzwa kama mapungufu ya mabeki. Lakini kwa upande wa Young African leo sasa wanakwenda kukutana na Makaburu kutoka kule South Africa kwa Mandela. Lakini pia nembo hii inawakilisha kimataifa, inawakilisha Champions League ikiwa imeweza kuingia katika michuano hii ya robo fainali. Nini ambacho msemaji ALIKAMWE ameweza kukizungumza kupitia social media? Aliweza kusema kwamba ushindi ni lazima na leo ni siku ya Mudathir Yahya Day. Wanakwambia simu zitaita sana. Zitaita katika staili gani? Ni ushindi ambao utakwenda kupatikana pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Mashwishywi TV ambayo pia inakujuza kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili ambayo tunakwambia Mashwishywi TV, the brand of East Africa. Tuandikie upande wa maoni yako, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu mchezo huu ambao unachezwa leo wa Mamelodi Sundowns akiwa yuko ugenini kwa Benjamin Mkapa dhidi ya Young African. This is how we do. Naitwa Bilal.